Oh, haleluya! YESU NI JIBU katika maisha yetu. Acha tumwabudu, tumwambie kama nastahili, hakuna mwingine aliye kama na wewe. Hata sote tuimba haleluya.
Ah, n'oublie pas de dire merci à Jésus qui t'a laissé vivre jusqu'à ce jour. Une année de plus. Parfait kaka. Aujourd'hui, c'est ton jour. Nous nous sommes décidés de te faire le bonheur que tu mérites. Tu vaux tellement pour nous que le mot ne sauront le dire avec exactitude. Oh, nous mettons tout ensemble, nos cœurs y compris, Poto Salo Bolamu, en ce jour si spécial. C'est nos cœurs qui te parlent. Nous te souhaitons tous les bonheurs du monde. Longévité, prospérité. Oumela. We love you so much, oh, love you so much. Oh. Na bastatu ba stories na biso lelo, kaka yo na yo. I love you so much. Oh. Nous rendons grâce à Dieu pour les dons que tu es, champion à Botami. Devant toi le gâteau, tes bougies allumées, souffle avec joie, c'est un jour il est tien. Nous mettons tout ensemble, nos cœurs y compris. Poto salo bolamu, bolamu, bolamu. Leo ni siku yako, kuzaliwa njema, mbutukulu ya mbote, hey jile jibwa jimpe, mbotama elamu.
Tous ensemble réunis pour te rendre heureux par nos souhaits, nos prières, nos vœux de bonheur de tout cœur. Joyeux anniversaire.
En ce jour si spécial.
Yo moleva, yo moleva, yo moleva ite undra de ho. Yo vista moleva, yo vista moleva, yo vista moleva ite undra de ho. Uro!
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Joyeux
Anniversaire. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire, Joanna. Joyeux anniversaire. Kuzaliwa kwema, kuzaliwa kwema, kuzaliwa kwema Joanna. Kuzaliwa kwema. Kata keke tule, kata keke tule, kata keke tule Joanna. Kata keke tule.
Kuzaliwa kwema jamani, na mimi nazaliwa kesho.
Ilikuwa ni neema ya Mungu. Ya kwanza namshukuru Mungu kwa sababu tulianza mwaka jana, ndio wakati nilipata Joana. Haikuwa facile, lakini Mungu alinitendea mema. Na alikuwa haja ya roho yangu. Juu kweli maombi yangu ilikuwa Mungu nipate fie. Na kweli Mungu alinipa haya, ilikuwa haja ya moyo wangu. Namshukuru Mungu kwa hiyo, maana alinijibia ile nilikuwa nahitaji. Ya pili, namshukuru Mungu kwa sababu ni mwema. Anasema katika kila jambo tumshukuru. Mwaka jana nilipoteza babangu mzazi, haikukuwa facile, lakini Mungu alisaidia. Haikukuwa facile kukielewa, haikukuwa facile kabisa. Lakini Mungu juu ni mwema, mwenye upendo, alituonekania na leo naikamata kawaida. Amena. Namshukuru tena Mungu kwa sababu nilikuwa nasoma. Nawaza siku tulifunga siku yetu ya mwisho hapa kufika mahali hapa. Ilikuwa tu siku yangu nilipata resulta ya masomo. Lakini nilishindwa. Na njoo ile siku wakahubiri hapa wasema tushukuru kwa kila jambo. Mimi ile siku nilikuwa nashukuru na mimi ndio nilikuwa muongozi. Nilishukuru maana nimeshindwa kwa hii kitu. Lakini Mungu unabakia Mungu. Haezi acha ninungunike. Juu nilishindwa tu kuandika. Lakini vingine vyote nilikuwa na vitia mzuri. Kuandika tu. Mwalimu akaniambia haya kwa problem Germaine. Tunaweza fanya des semaines turudirie comme ça utafanya examen kisha tena tuone kama utapanda level. Nikamwambia sawa, nakubali, lakini na roho yangu nishasikia nilijifunza, nilikata usingizi. Ninaweza shindwa kabisa tu hii writing ndio tu nimeshinda. Lakini sasa nilifika hapa kanisani nikasikia nimepata nguvu, nasema malgré unaweza kuwa échec quelque part, lakini Mungu anabakia tu Mungu. Na haitaacha nikate tamaa. No. Tungali msafari. Basi tukaendelea, nikarudia kwa masomo, tukaanza soma na mwalimu. Tulifanya examen. Mimi sikukuwa na wazia juu ile siku nilikuwa stressé. Nilikuwa stressé. Nikaenda tufanye examen na niko nasikia mwili iko mbaya. Nikaenda tufanye examen, nikasema Mungu basi navikuachia, nikiweza basi, nikishindwa basi siwezi kurudilia. Lakini nikiashangala mwalimu ananiambia Germaine, félicitations. Juu gisi ulitumika, gisi ilipita, wewe unatumika tena zaidi. Nikasema Mungu ni Mungu. Tusikate tamaa, lakini leo kama vitu vinashindikana, kesho vitawezekana. Leo niko mlevel 3, nasikia niko na furaha. Yeah, namshukuru Mungu kwa sababu Mungu ni mwema, anatenda mema. Namshukuru tena Mungu kwa sababu ni mwema. Bwana, leo nimakia shukuru na njoo pia wangu atafanya hii nane. Sio niseme nini? Kwangu mimi ni shukurani na shukurani na shukurani. Nashukuru Mungu kwa sababu ni mwema. Nakosa nimupe nini? Sijui nimupe nini. Juu vyote ni vyake. Utampa nyama, hana haja ya nyama. Nasema seme nikitaka nyama nenda tu mpori ndaiua na mimi nakunywa damu. Lakini Mungu hana haja hivyo. Namshukuru tu Mungu kwa sababu anaendelea kunitendea mema maisha yangu. Sijui niseme nini. Malgré vingine viko difficile, lakini anaendelea kuvirahisisha vingine. Roho yenye sikukuwaka nayo leo Mungu anayanipa. Niko nayasikia kabisa Mungu ni iko wa hatari. Unaweza jiambia unasema mie sikuwake hivi. Ukiniambia mbaya ndasirika na sitakusemeshaka. Lakini wakati utafika mkiango unapata mtu wa kukusirikisha. Utaona na kusirika na shirikana. Hautasirika tena, Mungu anakupatia tena ingine roho. Unakuta ile kipindi kimepita hivyo na njoo kukomala hiyo. Namshukuru Mungu kwa sababu ni mwema.
Ya, na mimi pia namshukuru Mungu kwa kutufikisha tena tukiwa hai, mimi, mke wangu, watoto wangu wote wakikaa pale. Kwa hiyo tunasema Mungu apewe sifa, amen. Ametuvusha mwaka jana, ni mengi tumepitia, lakini hakutuacha. Tulikuwa na yeye kabisa kwa vitu vingi tulipitia. Nashukuru sana, sisi wote tuko hai nyumbani. Pia namshukuru tena Mungu Amemlinda mama yangu kwa sababu kuna saa mwaka ingeisha hatuna tena mzazi wetu, lakini Mungu amemlinda hata kwa sasa tungaliki tunamsikia kwamba Mere yuko hai, kwa sababu mwaka jana ilikuwa ni mwaka ambao saa zingine tungetoka machozi ya kumpoteza mzazi, lakini kwa maombi ya watumishi wa Mungu kweli Mere ametoka tena katika kitanda cha mauti. Amen. Na yuko mzima. Tunamshukuru Mungu kwa hiyo. Pia nashukuru tena Mungu bado angaliki namlinda Dafilo. Sio rahisi. Alimlinda mwaka jana, ilikuwa grave kweli, mlijua mambo alipitia emo. Ilikuwa ya kukata tamaa, ilikuwa ya machozi. Lakini Mungu amemlinda, amemvusha tena mwaka huu na bado yuko mzima. Amen. Najua Mungu ataenda na mlinda hata leo mahali anapokuwa. Yule Mungu aliyemlinda mwaka jana, najua atamlinda na hii mwaka, na atavuka tena, na hiyo mitego yote itaisha. Kwa hiyo sina kitu cha kumpa Mungu, bali aende analinda familia yangu, watoto wangu, awape afya bora. Sisi wote katika kanisa atulinde. Pia namshukuru tena kiongozi wa kikundi, mzee wetu ambaye kweli amejitolea. Sio rahisi kukuwa na kiongozi au mzee wa kujitolea kweli, kwa sababu tulikuwa ni muda, alikuwa muda mgumu. Nadhania kama huko mzee wa kanisa na yeye angesema banduku hapa tumechoka tu, tuikale kunyumba, tungoe siku Mungu yeye pekee atapendaka tuanze tena, lakini hakuogopa. Tumeshikana mkono, tumeendelea kuwa naye. Kwa watu wawili, naye alikuwa ni watatu, mtu mmoja naye alikuwa kwa pili. Kweli tunamshukuru sana Papa, Mungu akubariki kwa kuendelea kuwa na sisi na kutupa nguvu, kwa sababu yeye angerudi nyuma na sisi tungerudi nyuma, yeye angekosekana sisi wote tungekosekana, lakini yeye ndio alituonesha kwanza mkono na kusema japokuwa kutakuwa hiki lakini tuendelee, tunamwomba Mungu. Na kwa kweli tulijikaza, tuliomba Mungu na Mungu alionekana. Mimi huwa namshukuru Mungu kwa sababu hata Mungu mwenye alileta corona, ameleta watu tuingie wawili watatu. Kuna wengine njia Mungu amefungua, na tunaweza sema kwamba ilikuwa ni mbaya, lakini unakutana tena Mungu amefungua njia kutokana na mambo ambayo tulianza jifunza, tutie mahubiri kwenye YouTube, turushie watu mahubiri kwenye YouTube. Saa zingine wengi waliokoka kushinda na kisi tulikuwa hatuna hiyo kipindi ya kutia kwenye YouTube. Amen. Ni wengi ambao tulikuwa na tuliona wameokoka, kwa sababu unapoangalia kwenye YouTube unaona kuna watu wameona watu 100, watu katreve wameona. Sasa unajiuliza kwenye kundi yetu hatuna hao watu wote ambao wanaweza fuata vitu vyetu, ambao hiyo mahubiri ingepatikana humu, ambao watu wameona zaidi ya 100, hawangesikia maneno kama hiyo, lakini Mungu amefanya tena njia. Kwa hiyo kuna jambo ingine natokea ili kuwe itufungulie ingine njia ya kuokoa wengine. Kwa hiyo najua tena Mungu atatushindia na jangwa hii ya corona. Ametulinda sisi wote. Kuna walipata corona, lakini tuliamka tena tukiwa wazima. Na katika familia zetu sisi wote kwenye kundi hii, nafikiri hakuna yoyote aliyepoteza mtu kutokana na corona. Sisi wote bado tuko vizuri na tuko uhai. Basi tunamshukuru Mungu kwa hiyo. Na najua tena Mungu ataendelea kuwa na sisi, atatupigania, na tushikane mkono kweli, tushikane mkono, tusirudi nyuma, tuendelee na kazi ya Mungu. Mwisho wetu ikuwe ni kufa, na mwisho wetu ikuwe ni siku Mungu anatuita. Ndio tunasema hapa tumechoka, lakini kama tungaliki wazima tupigane sana kumtumikia Mungu. Amen. Basi Mungu awabariki sana na Mungu aendelee na tulinda. Kwa hiyo karibu kwa mwingine anayekuwa na shukurani, muda ni huu, atakayeshukuru Mungu.
Tuna Sababu ya kumshukuru. Tuna sababu ya kumshukuru kwa sababu tunamjua ya kwamba yeye ndiye ameweza kutuumba. Ninaangalia jinsi hali ya hewa iko inapita dunia yote mzima, hakuna furaha. Hakuna furaha. Na hii ni habari wala hali ambayo sijawahi kuiona maishani mwangu. Yaani vifo vinakuwa vingi, vifo vya ghafla, yani vifo vya kutisha, hali tu mbaya tu, hakuna hali nzuri ya kuonyesha kwamba hapa kuna matumaini. Hapana, ni mambo mabaya tu. Ikiwa makanisani unapoangalia vitu vinapita, unajiuliza sasa tuko tunaenda wapi? Dunia inafika wapi? Kwa hiyo inaleta huzuni sana, inaleta huzuni sana. Sisi ambao tumeokoka tuna mengi ya kumshukuru Mungu. Basi acha kwanza tusome neno la Mungu kwa siku ya leo ambalo tutaendelea kulisoma katika kitabu cha Zaburi. Kitabu cha Zaburi mstari wake wa 100, Zaburi 100 aya yake ya, yani mstari wa kwanza hadi 5. Tuangalie Zaburi inatuambia nini. Zaburi 100 1 hadi 5, neno la Mungu linasema hivi: eti mfanyeni Bwana shangwe dunia yote, mtumikieni Bwana kwa furaha, njoni mbele zake kwa kuimba. Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake. Eti ni yeye aliyetuumba, eti na sisi ni watu wake. Kisha inaendelea nasema tu watu wake na kondoo wa malisho yake. Mstari wa 4 nasema eti ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nyuani mwake kwa kusifu. Mshukuruni, lihimidini jina lake, kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele, na uaminifu wake vizazi na vizazi. Amena. Kati mwingine huwa tunahesabu tu mabaya ambayo yameweza kutupata. Hiyo ni shida ya mwanadamu. Mwanadamu ukimtendea mema siku moja, wala ukimtendea mema mara moja, mara 100, ukamtendea mabaya mara moja, basi anasahau yale yote mazuri ambayo umemtendea. Anaona kwamba yote ni bure, na anabaki anahesabu lile kosa moja ambalo liweza kumtendea, na anaona kwamba yote kabisa ambayo umemtendea ni bure. Huyo ni mwanadamu, na sisi pia ni hivyo. Tunapoangalia mema ambayo Mungu anatutendea kila siku, ukipimanisha yale mema ambayo unatendewa na mabaya unayotendewa, utakuta kwamba mabaya ambayo Mungu anakuruhusu yakupate ni machache sana, machache sana. Wakati nilipokuwa ningali Afrika Kasenga, kuna baba mmoja alisimama kanisani akasema, unajua mimi nilikuwa natumika sana na shetani, mimi nilikuwa ni mtumishi wa shetani. Akatoka akasema, akaleta ushuhuda hapo na kusema kwamba unajua nyinyi ambao Wakristo mko mahali hapa, huwa hamyaoni mambo ambayo yanayopitika huko kwa giza.
Ni mambo magumu sana, mambo mazito sana. Mngelijua jinsi tunavyowawinda nyinyi wa Kristo, mngelikuwa na mengi ya kumshukuru Mungu kila siku. Lakini kwa sababu mmefungwa macho hamuoni, ndio maana wakati mwingine mnaona kwamba tu ni kawaida tu. Mnaona kwamba tu mnaishi tu kwa sababu ni hivyo. Na hamuwezi kumshukuru Mungu, mnashindwa hata kupata hata dakika moja ya kumshukuru Mungu. Lakini niwaambie ya kwamba mna mambo mengi ambayo mnapaswa kuwa mnamshukuru Mungu kila siku. Kwa sababu najua jinsi ambavyo nilikuwa na wawinda wa hawa waumini wamoja ambao akawaweka, akawaonyesha na vidole akasema huyu msichana huyu ambaye anaimba hapa, nilijaribu kumuwinda, niliweza kumuwinda kwa kila njia. Eti lakini Mungu alimfunika, Mungu akamkingia, sikuweza kumfikiria. Kisha nikaona ukuu wa Mungu, nikaona kwamba Mungu ni mkubwa zaidi. Nikaona kwamba watu ambao wameokoka wakakubali kubatizwa katika haya maji mengi wana nguvu za hatari. Na hiyo ilinipa uoga. Siku hiyo aliposimama kanisani nikasikia uoga kabisa. Akasema mimi nilitumika hapo chini.
Uko nasikia hivi?
Watu ambao wanakimbia wanakwenda huko kuzimu ni wengi ambao wamepata shida, ni wengi wanapigwa huko usiku na mchana, wakilia asubuhi mchana.
Uko nasikia hivi? Tuache.
Jinsi ya kuchukuliana mizigo. Kuna wale ambao hawakupata neema ya kuweza kusimama, labda walikuwa wanatarajia kusema kwamba na mimi siku moja labda nitaweza kuhubiri, lakini safari yao imeishia mbali. Ndoto ambazo walikuwa wanaziweza wanaweka mbele zimeishia njiani, na leo hawana hiyo nafasi. Mungu ni yeye ambaye ametuumba. Neno la Mungu linasema eti yeye ndiye ametuumba. Sasa na kama mtu amekuumba, ujue kwamba ana mamlaka. Wakati nilivaa huu mpya wangu huu, ndio maana leo nilisema, nilipoangalia hii huu mpya nikasema, lakini nguo nazo zingelikuwa zinasema, nafikiri hii nguo yangu ingeniambia kwamba kwa nini wewe huwa unanionea? Kwa nini mimi huwa unakuwa na upendeleo na mimi? Lakini sina upendeleo na, si kwamba ni mbaya, si kwamba ni ya zamani, si kwamba sijui, lakini ni hivi. Ninaivaa kwa mwaka mara moja, wala kwa mwaka mara mbili, na mwaka unaishi. Lakini utakuta kuna nguo nyingine ambayo inavaa kwa wiki moja mara tatu. Sasa huo sio upendeleo jamani. Huo sio upendeleo. Ndani ya garderobe ambapo tunawekea manguo, nafikiri kila mtu kuna nguo ambayo anaipitia na anajifanya kama vile haioni. Na sasa ingelikuwa nayo ingeweza kusema kwa nini unanipita kila mara, ingelisema. Nafikiri tungesikia aibu. Lakini unapita, unaigeuza, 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 unakamata ya chini, unaiacha. Nikasema hapana, mara hiyo acha na mimi nivae hii siku ya leo ionekane kwamba mimi si Endelea kwamba hakuna, kwamba siichukii, acha basi niivae, na nikaivaa hivyo. Mungu huwa yeye hana upendeleo, lakini wakati mwingine sisi wanadamu tunasema kwamba ana upendeleo. Ukiona mwenzenu huyu anabarikiwa, unakutana kwamba huyu ni maskini, anasema namna gani yule maskini? Anasema kwamba Mungu ana upendeleo. Kwa nini yeye huyu alimupa mali na mimi hakunipa mali? Kwa Nini huyo yeye amepata kazi na mimi hapa natafuta kazi sijaipata? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kila mtu ana sababu zake za kuweka mbele za Mungu kwamba Mungu ana upendeleo. Lakini neno la Mungu linasema kwamba Mungu hana upendeleo. Anafanya kila kitu kwa wakati wake na anamubariki kila mtu jinsi anapenda.
Pardon papa, niko nauliza upendeleo ni nini kusvenska?
Uretvis. Mungu kila mara, Mungu iko anampenda kila mtu. Kwa Kiswahili anasema iko rättvisa. Kwa Kiswedish iko rättvisa. Lakini kuna wengine wanalalamika kwamba hapana, kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Kwa nini? Hapana. Kuna sababu ambazo kama shida inakupata, kuna sababu ambazo zimesababisha Mungu akuache uwe hivyo. Na si kwamba hakupendi, hapana, anakupenda. Mungu anatupenda sisi wote. Nguo hii mimi nimeivaa, na wakati mimi ndio nimeivaa, mimi ambaye nimeinunua, nina haki ya kuitupa kwa sababu ni pesa zangu nimeinunua. Ninaweza kuichukua nikaituma kwenye second hand huko huko. Ninaweza kuichukua nikasema, wewe hautaenda second hand, unakuwa wa zamani, naikunja kunja, naitia masaki ya uchafu, inaenda kuchomwa. Nina mamlaka juu yake kwa sababu ni mimi nimeinunua kwa pesa zangu. Na Mungu eti yeye ndiye ametuumba, ana uwezo juu yetu, ana mamlaka juu yetu. Akisema wewe kite, siku yako ya mwisho inafika leo, sina la kulalamika wala be, safari yangu inaishia hapa hapa. Mzee mmoja kwetu Bireo alizunguka juzi na imbwa, lakini jana nimeona mtoto wake anaonyesha kwenye Facebook, anaandika kwa baba yangu amekufa. Nikashtuka, baba amekufa? Kuja kuangalia kwa ndio amekufa. Sasa mtu juzi hapa anapita hapa na imbwa hapa, wanamuona anazunguka hapa kwetu hapa. Huyu baba mzuri ambaye alikuwa anapita hapa anatuletea manguo, tunapeleka ku second hand, amekufa. Amekufa. Amegonjwa nini? Hapana, amepata yen bleeding. Yaani anapata hii shida. Mtu mshipa unasimama hivyo, damu inamwagikia ndani ya ubongo, unakufa hivyo. Alikuwa mgonjwa? Hapana. Safari yake imeisha hapo. Puf. Hivyo Mungu anafanya. Mungu, ninapoangalia watu ambao jinsi wako wanakufa dunia yote mzima, corona, magonjwa mbalimbali, Kongo jinsi watu waunoliwa kinyama, najiulizaga, najiangaliaga, Mungu, mimi nimekupa nini kusema niwe hapa? Labda na mimi ningekufa hivi kiunyama Kongo kwa hii hali, labda ningelikufa hivi, lakini Mungu ameniokoa, niko hapa. Je, mimi ndio mwema kuliko wale? Sio hivyo. Watu wangapi wamekufa Rwanda? Watu wangapi wamekufa Burundi? Lakini sisi tungali hai. Ndio maana tuna neno, tuna sababu za kumshukuru Mungu kwa sababu tuko hai. Huu sio muda tena wa kuyumbayumba jamani. Huu ni muda wa kumshukuru Mungu. Huu ni muda wa kufanya kazi ya Mungu bila kusukumwa. Eti neno la Mungu nasema eti rehema zake ni za milele na uaminifu wake vizazi na vizazi. Tungelizihesabu nyakati na majira, tungelijua kwamba tunabaki na siku ngapi. Lakini sisi ni wanadamu, ni vipofu wa macho. Hakuna mtu anaweza kuambia kwamba siku zangu ambazo zimebaki ni mwezi mmoja wala mwaka. Hakuna mwenye anajua. Mwenye anajua ni Mungu tu. Na ndio maana katika kitabu cha Zaburi 90:12 nasema eti basi utujulishe Kuzihesabu siku zetu tupate moyo wa hekima. Nani anazijua siku zake? Hakuna. Lakini mtumishi wa Mungu hapa alimwambia Mungu eti utusaidie, ingelikuwa vema tuzihesabu siku zetu, utujulishe mwisho, mimi nitaisha siku wakati gani, mimi nitakufa wakati gani. Petro wakati mwingine alijaribu kumuuliza Mungu, Mungu akamwambia, wala Yesu Kristo akamwambia siku zake jinsi atakavyokufa. Akakimbilia kwa mwenzake akasema, sasa Yohana naye atakufa namna gani? Akamwambia hayo hayakuangalii. Fata mambo yako. Hayo hayakuangalii. Fata mambo yako. Wewe umeshajua siku ya kufa kwako, lakini hutaki, sitaki ujue mambo ya mtu mwingine, usiyaingilie. Hayo ni mambo yake. Kama atakufa kwa kutundikwa, kama atakufa namna gani, hiyo haikuangalii jamani. Ndiyo maana ningelisema kwamba kila mtu yuko mahali hapa kwa siku ya leo amwambie Mungu, hivi tumeacha mwaka wa 2021, hivi tunaingia mwaka wa 2022. Mungu, siku zangu ambazo zimebaki ni ngapi? Muulize Mungu, siku zangu ambazo zimebaki za kuishi hapa duniani ni ngapi? Je, mwaka huu ambao umekuja nitaupitia? Na kama nitaupitia, unataka nifanye nini kwa ajili ya maisha yangu? Nifanye nini kwa ulimwengu huu ambao unaoishi? Nafikiri Mungu neno atakwambia ufanye mema. Neno la kwanza ni kuwa na upendo. Uwe na upendo na utende mema. Eti mengine yote utazidishiwa. Utende mema na uwe na upendo. Kumbe jamani, sisi kama Wakristo ningehitaji mwaka huu tunaanza uwe wa amani kwetu na uwe wa upendo, na tumwambie, tumjongelee Mungu sana na kumuonyesha kwamba mwaka huu tunataka tusimame imara. Korona inatusumbua, korona inawafunga watu, korona haiko tena korona tu, zinaanza kuwa emo makorona na mengine na virusi zingine zinatokea kila siku. Jamani, tangu korona imekuja, kulisha kuja nyingine virusi zaidi 4 ambazo zinapitia mkorona. Wanabadilisha vaccine, wanasema hii vaccine labda haitaweza hii magonjwa mengine. Itaweza. Unakuja kusikia, sijui juzi nimesikia kwenye radio wanasema hapana, kuna mgonjwa mwingine ambao virus imetokea Kamerun, aina nyingine ya corona. Sasa tutaishi namna gani? Virusi imetoka wapi? Imetoka South Africa. Hii corona nyingine, virusi nyingine imetokea Zimbabwe, imetokea sijui Brasilia. Jamani, huu ni mwaka wa kusimama imara. Kama ulikuwa unaomba mara moja kwa siku, uanze kuomba mara tatu. Juu shetani yeye iko na multiply, anaongeza pigo kwa ulimwengu. Na sisi ni lazima tuongezee dosi ya maombi kwa ulimwengu kila siku. Na ningeliomba kwa mwaka huu ni lazima tuanze makesha. Hatuwezi kuweza nguvu za giza bila makesha. Hata wenzetu wakisema kwamba hapana tusifanye, ni lazima tufanye makesha. Tusikubaliane na nguvu za giza kuendelea kutupiga. Hapana, ni muda sasa wa kuomba. Ni muda wa kuomba ili tuweze kuweza kushindana na huyu shetani. Mungu atubariki sana. Mungu atubariki sana. Nina imani ya kwamba nyinyi wote tutasimama imara kupiganisha nguvu za giza. Na ni vizuri kumshukuru Mungu kila siku. Mungu awabariki sana. Amena. Basi namalizia hapo, Lakini nataka nichukue sasa muda kwangu wa kumshukuru Mungu kwa familia yangu na kwa kanisa pia. Mwaka uliopita ulipita na mambo mengi. Kweli ninaweza kusema kwamba ulikuwa ni mwaka mgumu kwa wengine, makazi ambao wamepigwa na korona, lakini pia naweza kusema kwamba ulikuwa ni mwaka mzuri kwangu kwa sababu mke wangu alikuwa na muda mrefu ambapo hakukuwa anatumika, lakini mwaka jana alianza kutumika. Alianza kutumika na kuanza kujisikia nafuu, na mpaka leo yuko anatumika ile masaa kidogo kidogo, lakini inaonekana kwamba kuko kunaonekana mabadiliko, na hilo ni neno kubwa kwangu la kumshukuru Mungu sana. Kweli namshukuru Mungu kwa hilo. Pia namshukuru Mungu kwa kuendelea kulinda familia yangu yote mzima. Na neno lingine, nashukuru Mungu kwa kundi hili, kwa sababu tunaonekana kwamba mwaka huu ambao umepita tulikuwa imara. Tukiingia siku ya Mungu hapo, angalia waumini ngapi ambao wako kanisani, utakutana kwamba kuko waumini wachache sana siku ya Mungu. Na ukiangalia maseli group ambazo zimeonekana kwamba mwaka huu uliopita zimesimama imara na ziliendelea kufanya kazi vizuri, seli group yetu haikusimama hata siku moja. Yaani ilitumika kuanzia mwezi wa kwanza hadi mwisho wa mwaka. Waliposhuka wakaenda kwa watu 5, tulikuwa tunakutana watu 5. Waliposhuka, walipopanda 8, tulionekana watu 8 huko. Na tukaendeleza kazi ya Mungu. Kweli nashukuru kwa hilo. Pia nashukuru kiongozi, nashukuru Claude ambao ameweza kujitolea kuweza kufanya kazi hii ya kuweza kutumia mitambo media ili neno la Mungu liweze kuendelea mbele. Mungu awabariki sana. Kweli pasipo nyinyi hatungeliweza kazi hii, lakini kwa sababu yenu tuliweza kuendelea vizuri mwaka huu ambao umepita, na tuliweza kuona mkono wa Mungu. Mungu atawalipa kwa kazi hiyo ambayo mmeweza kuitenda. Pia ningetaendelea kuwashukuru watu wengine wawili ambao wametusaidia zaidi, wala niseme watatu ambao wametusaidia zaidi kwa kuweza kuinterprete kwa lugha zingine. Gilbert alifanya kazi nzuri, Philomena aliweza kujitolea kweli kutusaidia kwa lugha ya Lingala, na Mama Kahambu pia aliweza pia kutusaidia kwa lugha hii ya Lingala, ili injili iliweze kuwafikia wale wengine ambao hawasikii lugha ambayo tunaitumia kwa kuhubiri neno la Mungu. Mungu pia awabariki sana na atawalipa zaidi mahali ambapo wapo. Basi nitawashukuru na nyinyi pia ambao mmejitolea kuhubiri na kusimamia pia. Ulikuwa mwaka mgumu. Kuna wengine ambao walijitolea kusimamia kila mara. Mungu awabariki sana na Mungu atawalipa pia. Naamini kwa kupitia maneno yenu, kupitia neno la Mungu ambalo mliweza kulihubiri, mmeokoa maisha ya watu, wala mliwasaidia watu wengine katika ulimwengu mzima. Kwa hiyo ikiwa tutaendelea kutumika hivyo kwa umoja, tuna imani ya kwamba Mungu ataendelea kwa upande wetu na hatatuacha kamwe.
Kumtumikia Mungu sio kuwa na cheo, diplome ya Bwana ni kujitenga na dhambi.
Basi sina mengi zaidi ya kusema, ila namrudishia Mungu shukurani, na kwenu pia nawashukuru sana. Mungu awabariki. Amena. Basi namalizia hapo, mwachie msimamizi kuendelesha kipindi hiki.
Sikiliza kanisa, sikiliza kanisa, sikiliza kanisa, sikiliza niwaambie.
Amena.
Kumtumikia Mungu sio kuwa na cheo, diplome ya Bwana ni kujitenga na dhambi. Hallelujah.
Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.